Katika hukumu hiyo hiyo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana atukuzwe kanisa. Hiyo ni maneno ambayo Yesu Kristo anakuwa katika hali ya ukombozi msalabani, akiziakiwa, akitendewa kila aina ya uovu na wanadamu. Na hapo tunakwenda kusikia jinsi Mungu alivyojitukuza kwa wale wanyang'anyi wawili. Mnyang'anyi wa kwanza anakwenda kumudhihaki Bwana, anakwenda kuwa chombo ambacho kilitengenezwa na shetani kwa ajili ya kumuvunja Yesu Kristo moyo na kwenda kuhitaji kumrudisha Bwana katika njia ambayo alifuata ya ukombozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnyang'anyi yule anakwenda kumshambulia Yesu kabisa. Anamwambia, kama wewe ni Kristo, basi si ujiokoe na utuokoe na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo ilikuwa ni mtego ambayo shetani alitumia. Maana shetani anatumia watu, anatumia vitu kwa ajili ya kutoa mtu katika njia ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Na yule mwenzake hakumezea mate kabisa wakati alisikia maneno ambayo mwenzake yuko na mshutumu mkombozi wetu. Maana wale wanyang'anyi walijua, na huyo wa kwanza akasema kabisa, kama wewe ni Kristo, yani kama wewe ni mkombozi, si utukomboe basi, wewe uanze kujikomboa na sisi wengine utukomboe na tuwekwe huru katika hii mateso. Lakini mwenzake, sababu alipata neema ya kufunuliwa. Bwana apewe sifa sana. Tunajua hapa wiki zilizopita tulifundishwa juu ya ufunuo wa kiroho. Japokuwa alikuwa mnyang'anyi, japokuwa alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, muuaji, lakini akapata neema ya kupokea ufunuo. Akasimama akamkemea mwenzake. Na maneno aliyomkemea mwenzake ilikuwa ni kumwambia, wewe haumuogopi Mungu hata kidogo. Na hili ndilo neno ambalo tunataka tulizungumuze kwa asubuhi ya leo. Wewe umuogopi Mungu hata kidogo? Aiza woga wa Mungu. Tuko katika kanisa, tuko katika ulimwengu, mambo mengi yanatendeka kwa ajili ya watu kukosa woga wa Mungu maishani mwao. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Tunaweza kuzungumza woga ni nini? Woga ni yale ambayo mtu anajisikia ndani yake ya kumcha Mungu au ya kumheshimu Mungu. Hiyo ni upande mmoja ambao tunaweza tukaseme ainisho au maana ya woga. Ni mtu kujisikia kumheshimu Mungu. Na tunaweza tukaseme pia ni tabia ya kukwepa hatari inayoweza kujitokeza au inayowekwa mbele yako kwa kukosea jambo fulani. Wewe unakuwa na tabia ya kukwepa hatari fulani yenye inawekwa pale mbele yako. Wakati ukitenda kitu kibaya, ile hatari inakupokea. Lakini sasa wewe unaona ile hatari unaikwepa, yani unakuwa na woga ya ile hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza kusema vile vile woga ni kukimbia hukumu inayowekwa wakati unapovunja sheria fulani ambayo imewekwa. Ni kujizuia kutenda jambo linalokwenda kinyume na sheria. Hiyo yote ndiyo kuogopa au woga katika maisha yetu kama wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na woga tunaweza tukaigawe katika vikundi viwili.
Au kunakuwa aina mbili ya woga. Kunakuwa woga ambayo tunaweza tukaite dawa. Woga ambayo ni dawa. Hiyo woga inakwenda kuponya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo ndiyo woga ambayo huyu mnyang'anyi alikuwa akimwelekeza mwenzake au akimkemea mwenzake, akimwambia wewe hauna woga dhidi ya Mungu, haumuogopi Mungu. Sababu mwenzake maneno aliyokuwa anayasema dhidi ya Mungu, alipata ufunuo ya kujua ijapokuwa huyu Bwana anasema kama wewe ni Kristo utuokoe, lakini yeye akaenda kuingia zaidi ya mwenzake, akaona ya kwamba pamoja na kuwa Kristo yeye ni mkombozi, huyu ni Mungu mzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu ni Mungu, wewe hauogopi, haumuogopi Mungu. Jambo ambalo linashinda watu wengi leo ambao wanaitwa waamini, ambao wanaitwa Wakristo. Tunakwenda kukosa woga dhidi ya Mungu. Tunakwenda tukifanya mambo ambayo yanakwenda tofauti na jinsi Mungu anataka katika maisha yetu. Lakini woga mzuri inaitwa woga dawa, na hii woga inatuponya, inatuzuia kufanya mabaya. Hii woga dawa inatuzuia kuingia kwenye mitego ya adui. Tunakwenda kupata uwezo au ujasiri wa kukwepa kila mtego ambayo adui anakwenda kuweka kusudi atunase na kutuingiza katika hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na woga wa pili inakuwa woga sumu, ambao sisi sote tunajua sumu inakuwa ni kitu kinachoua, kitu kinachoangamiza, kitu kinachositisha uzima, kinakomesha uzima. Na hii inakuwa woga sumu ambayo watu wengi tunakwenda kuishi ndani ya hii woga. Watu wengi tunaishi ndani ya hii woga ambayo inaitwa sumu, na ni woga ambayo inakwenda kutuingiza katika umauti maisha yetu yote. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utasema woga sumu inaua vipi? Woga sumu ni ile ambayo neno la Mungu linasema na waoga hawataurithi uzima wa milele. Ndivyo neno la Bwana linasema. Lakini neno la Bwana linatuambia inatakiwa kumwogopa Mungu. Sasa tena neno linakwenda kutuambia waoga hawatarithi uzima wa milele. Kwa nini? Ni sababu ile woga ni woga wa sumu, ni woga unaoua. Tutakwenda kufafanua ile woga sumu kivipi. Woga unakwenda kuwa sumu katika maisha yetu ni wakati neno la Mungu unapolisikia linakushauri kutembea jinsi Bwana anavyotaka, wewe unakwenda kuogopa. Unakwenda kusema, mimi jinsi nilivyo kweli kabisa, nikifuata hivi vyenyewe mchungaji anasema au mtumishi wa Mungu ananielekeza au jirani yangu tu, sababu Mungu anasema kwa njia mbalimbali na vitu mbalimbali na watu mbalimbali. Si huyu alikuwa mnyang'anyi huyu, lakini anamkemea mwenzake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu mbalimbali na vitu mbalimbali Mungu anaweza akavitumie kwa kutushauri au kutuelekeza katika lile ambalo Mungu anataka katika maisha yetu. Na wakati wewe unashindwa kuipokea na kusikiliza ule ushauri uliopewa, unakuwa na uoga sumu katika maisha yako. Kwa mfano, wewe unakuwa na irizi fulani ambalo unakwenda kuweka kwenye kiuno chako ukitegemea ya kwamba huyu ni msaada wangu. Lakini neno la Mungu linapotolewa hapa au kwa njia ya mitandao au kupitia tu jirani au mtu ambao ulikutana na yeye kwenye sherehe mbalimbali, kwenye misiba, mtu anakushauri, unalisikiliza neno ambalo anakuambia Linakwenda kugusa kwa kile kitu kwenye wewe unategemea kama msaada katika maisha yako badala ya Mungu. Unakwenda kustuka, huyu mtu ananijuaje? Huyu mtu ananiona au viko? Unaanza jiuliza maswali ndani yako. Na mimi kweli hii dunia yenye inajaa walozi hivi, hii dunia yenye kuwa na wachawi hivi, nikitoa hiki kitu changu niachane nacho, kweli sitakufa kabisa? Unakuwa na woga. Shetani anapanda woga ndani yako, woga sumu inakaa ndani yako. Haiwezekani, nikitoa hiki hapana, yaani hivi mimi nitamalizika tu, siwezi nikapone katika hii maisha ambayo iko hapa mbele. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Hii ni woga sumu ambayo inakwenda kusababisha wewe kuingia katika umauti milele, sababu badala ya kumuogopa Mungu anayekushauri uachane na kile unachokiamini kuwa msaada kwako, umwamini yeye, wewe unakwenda kuamini kitu badala ya kuamini Mungu muumbaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ile inakuwa uoga ambayo tunaita uoga sumu, ambayo itakuletea umauti wa maisha yako yote milele. Lakini ni kwa kanisa kujua ya kwamba adui anaweza akachochee uoga sumu ndani ya maisha yako kwa ajili ya kukuangamiza, na wewe mwenyewe unachukua hatua ya kuona kweli hiki ambacho ninakitegemea sio kitu ambacho kinahitajika mimi nikitegemee katika maisha yangu, sababu baada ya kutegemea hiki kitu kunakuwa madhara makubwa katika maisha, na madhara hayo ni uzima wako peke yako ambao utakwenda kupoteza milele. Bwana atusaidie sana. Mfano mwingine tunaweza kusema kuhusu makahaba. Neno la Mungu linashauri mama achana na ukahaba, baba achana na ukahaba. Lakini unakwenda kuona huyu mama anajipiga kifua, sasa mimi nikiacha hii ukahaba nitaishije? Nitakuwa wanani? Nitapata riziki za maisha yangu kivipi? Na katika hii shughuli ya ukahaba ndipo ninapata pesa ya kulipia renti, hapo ninapata mabile, hapo ninafanikiwa mahitaji yangu mengine ya maisha. Nitaachaje hivi? Shetani anakupulizia sumu ya woga kusudi uendelee katika ile njia ambayo haimpendezi Mungu, na mwisho wake maisha yako inakwenda kuwa hatarini, na siku moja unatengana na Mungu milele. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Kwa hiyo tujue ya kwamba kuogopa Mungu ni ufunuo wa kumjua Mungu na uwezo wake na nguvu zake na mamlaka yake, ya kwamba yeye anaweza yote, yeye anatutosheleza, yeye anakuwa kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi lazima tutembee katika lile Bwana analolisema. Tuogope kuachana na zile njia ambayo Bwana anatukemea, tuziache na tufuatane na yale ambayo Kristo anataka katika maisha yetu, kusudi tumpendeze Mungu wetu na Mungu wetu akae ndani yetu, afanye makao ndani yetu, atuongoze na aishi na sisi milele na milele katika ufalme wake. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Na hili ndilo lengo la Ukristo. Ukristo tumeuamini sababu ya maisha mazuri ya baadaye. Tulipoteza maisha mazuri Edeni, tukajitenga na upendo wa Kristo, tukawa mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini Kristo Mungu mzima akajitoa, akavaa mwili wa kuitwa Yesu kusudi atujie sisi ili apate kutuokoa na kuturudishia tena ule uzima ambayo uliharibika au tulioupoteza wakati tulipomuasi Bwana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kanisa lazima tusimame katika imani kwa mafundisho ya Yesu Kristo. Maana mafundisho ya Yesu Kristo inatupa nguvu, inatupa uwezo wa kutegemea Mungu katika kila jambo maishani mwetu. Katika neno la Mungu tuko na 100% ya security ya maisha yetu kama tutatembea jinsi neno la Mungu linataka. Katika neno la Mungu, katika kuliamini, tuko na 100% ya utoshelevu wa mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili kama tutatembea sawasawa na jinsi neno la Mungu linavyotaka. Lakini shetani anakwenda kujaza watumishi wa Mungu, anakwenda kujaza kanisa woga wa kuogopa madhara fulani ambayo shetani anakwenda kumuonesha hapo mbele kuliko kumuogopa Mungu. Na hapo tunakwenda kugangania njia ya maovu badala ya kugangania njia ya Kristo ambayo inatuelekeza uzimani. Kwa hiyo kanisa lazima tujue ya kwamba tuna jukumu la kumwogopa Mungu peke yake na tutembee sawasawa na jinsi neno linavyotushauri. Lile neno linatufanya tumpendezeshe Mungu, na wakati tunampendezesha Mungu hatutakwenda kukosewa chochote, iwe kiroho iwe kimwili. Kristo atakuwa anatosheleza mahitaji yetu, na hapo tutakwenda kuwa na assurance au insurance ya uzima wa milele katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiyo maana huyo ndugu alipata neema ya kufunuliwa, ya kujua Kristo ndiye Mungu. Na alipojua huyu alikuja kuokoa ulimwengu, lakini yeye ndiye Mungu mwenyewe ambaye anajificha katika kazi ya ukombozi. Wewe uko na jukumu la kumwogopa katika yale anayotushauri katika neno lake. Na hiyo ndiyo lengo la Bwana kutujia. Kwa hiyo kanisa lazima tuogope Mungu. Tusiogope mambo mengine ambayo yatakwenda kututenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu uko pale kwa ajili ya kutuokoa na kutupa uzima wa milele. Lakini tujue ya kwamba tukiwa kugangania woga sumu, hiyo woga itakwenda kutupeleka kwenye mauti ambayo sio lengo la Mungu, ambayo sio lengo la Kristo kutujia. Yesu amekuja sababu atupe uzima na tuwe nao kwa utele. Lakini adui anakuja sababu atuue, atuharibu, atupotoshe katika yale ambayo Bwana alituandalia. Na Mungu aende kulibariki neno lake asubuhi ya leo kwako na kwangu, mujina la Yesu Kristo. Amen.